Bila shaka umewadia wakati wa himizo asubuhi ya leo, na kwa kifupi tu tutakuwa naangazia kwa kifupi tu pale unapofungua nami wakati wa himizo. Mpendwa msikilizaji, fungua nami katika kitabu cha Mathayo sura yake ni ya 5. Kitabu cha Mathayo sura yake ni ya 5, tusome mstari wake wa 23 na 24. Na hii leo basi nikawa natafakari tu kuhusiana na kwa nini basi wengi unapata kwamba twafika mahali maombi yetu hayajibiwi. Kwa nini wengi wetu twafika mahali maombi yetu hayajibiwi? Na utapata kwamba kuna sababu kadha wa kadha. Maana unaposoma kitabu katika Yeremia, wacha ni paraphrase tu, Yeremia sura ya 3 mstari wa 3, Biblia inaongea kuhusu call unto me and I will show you, as in I will answer you, na nikuonyeshe mambo makuu usiyoyajua. Hiyo ni Yeremia. Vile vile pia unapoenda kitabu cha Zaburi 37 mstari wa 4, Biblia inaongea kuhusu kwamba Mungu atatimiza haja za mioyo yetu, tamanio la moyo wetu. Kwa hivyo basi nikiwa nafikiria, maana ukisoma pia Mark chapter 11 verse 24 utapata kutambua kwamba Biblia inaongea kuhusiana na tunapoomba tuamini na Mungu atatutendea. Kwa hivyo mbona wakati mwingine twaomba na haitendeki? Kwa nini basi maombi tunapoomba wakati mwingine maombi hayajibiwi? Nikatambua kuna sababu kadha wa kadha, na mojawapo ambapo ni sababu moja kuu katika swala hili ni katika kitabu ambacho ni tunasoma pale kitabu cha Mathayo sura 5 mstari 23 na 24, ambapo basi Biblia inasema hivi, 23 na 24: basi ukipeleka sadaka yako mbele ya madhabahu na hapo ukakumbuka kwamba ndugu yako ana ugomvi nawe, iache sadaka yako mbele ya madhabahu, nenda kwanza ukapatana na ndugu yako, ndipo urudi utolee sadaka yako. Kwa hiyo basi unapofika mahali unaenda kutoa sadaka yako, yafaa urudi kwanza mpatane na nduguyo. Na hivyo basi wengi wetu tunaenda kutoa sadaka zetu, wengi wetu tunaenda kwa maombi na hatujapatana na wenzetu. Kitu ambacho ni chanzo kikuu cha maombi yetu kutojibiwa ni ile unforgiving spirit, kutosamehe. Una hali ya kutosamehe ndani mwako, yani hujasamehe wenza. Kuna watu umeweka moyoni, hujawasamehe kwa muda mrefu. Wacha nikwambie, unapofanya hivyo inazuia maombi yako. Wewe ni ndugu, una mke, mmekosana na mke wako, unaenda mbele zake Mungu kuomba. Patana naye kwanza. Wewe ni mke, patana na mume wako kwanza. Wewe ni a son or a daughter, patana na wazazi wako kwanza, patana na watoto wako kwanza. Wanaweza wakakuwa kizuizi kwa maombi yako. Wengi wetu tumezuiliwa maombi, kisa na maana ni kwa sababu ya kutosamehe wala wametukosea. Ndio wamekosea, lakini wahitaji kusamehe. And you know what? Utasoma mwenyewe kitabu cha 2 Corinthians chapter 2 verse 10 and 11. Unapata kutambua kwamba wakati unapokosa kusamehe, shetani hutake advantage ya hiyo na anakuaccuse, anafanya mambo yako yanakosa kutimia kwa sababu umekosa kusamehe mtu. Kwa hivyo popote pale ulipo, mpendwa msikilizaji, ni vema lest the devil will take advantage. Kwa hivyo usije ukangojea shetani akapata kutake advantage yako, bali samehe. Yule ambaye amekosea msamehe, usimweke moyoni. Ndiposa Biblia inaongea kuhusiana na jua lisitue wakati bado una hasira ndani mwako. Samehe yeyote yule ambaye amekosea kwa haraka, ili pia maombi yako yaweze kujibiwa na ili pia nawe pia uweze kusamehewa. Kwa popote pale ulipo mpendwa msikilizaji, ni vema na ni muhimu tuweze kusameheana, maana kizuizi kikuu kwa maombi yetu ni kule kutosamehe. Maana hata nawe unahitaji msamaha kwa Mungu na haujasamehe, haitakufaidi chochote. Mungu akutende wema. Na kwa wale ambao wanasikiliza kwenye redio, make sure basi kama unazidi kubarikiwa na ungependa pia kuwa baraka kwa wenzako, make sure umeshare ujumbe huu. Enda pale kwenye YouTube, tafuta kwenye YouTube Victor Mandala Himizo, alafu utapopata pale Himizo kama ya leo utaipata ujumbe pale ambapo tutakuwa naongea kuhusiana na kwa nini basi maombi mengi, ama utasema kwamba why many prayers are not answered, kwa nini maombi huwa hayajibiwi. Bila shaka utapata pale ukisearch tu pale utaipata, na make sure umesubscribe kwa channel hii, maana chini ya video hii utapata neno pale subscribe. Click kwa hiyo neno subscribe, ukiulizwa sign in, sign in na Gmail account yako, alafu itakuwa vyema zaidi. Uclick alama notification, ka notification bell kako pale kando, ka alama ya kengele, just click hiyo na moja kwa moja utakuwa umesha sign in. Kwa hivyo popote pale ulipo, make sure umepata kusamehe wenzako ili nawe maombi yako yaweze kujibiwa, na zaidi ya yote uweze kupata breakthrough unapoomba na upate amani. Na zaidi ya yote kumbuka hivi kwamba yule aliye karibu nawe ambaye hujamsamehe, hata kama ni mtoto wako, ni mzazi wako, ni mtu unayempenda sana, anaweza kawa kizuizi kwa maombi yako.
iwapo hautamsamehe. Tusameane ndio tusonge mbele kwa amani. Mungu akutende wema. Katika sehemu ya Himizo, nami Victor Mandala kwenye Biblia Husema Broadcasting, sehemu ya Himizo. God bless you as you forgive, or rather as we forgive one another. Shalom.